Toa pepo wengi, wakapaka mafuta wagonjwa na kuwapoza. Ndiyo kazi inayoifanya sasa kupitia mafuta. Naivunja hiyo nila ya magonjwa uliyoandika hapo. Vunjika, vunjika, na mzigo wake unaondoka begani mwako. Miko imevunjwa, ugonjwa umeisha. Mikono uliyokuwa umeifunga usipate hela, usifanye kazi, kila kitu kinakuwa sawa. Uondoke, ije mikono yako, ije mikono yako, ije, ije, njoo, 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 njoo. Uliyekuwa unaifanyia kazi na mpokonya, narudisha mikono yako, nafsi yako. Njoo mikono ya kazi, njoo nyota ya kazi, pasiwe na ganzi tena kwenye mikono yako. Kila mikono ya bandia waliokuwa wamekubadilishia imeondoka, pamoja na miguu na tumbo. Kila vyakula ulivyokuwa uwezi kuvila, nimeondoa miko hiyo. Nenda uko huru. Kama umeshaandika kimbia haraka. Wala ambao majina yenu yako hapa. Njoo, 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 kila kiungo, vitambaa viko huko. Njoo na viungo vyako vyote. Leo naimaliza kesi yako kokote uliko, kwenye familia ya majini, kwenye familia ya uchawi, kwenye familia ya uganga, na kukomboa na nyota yako ya utajiri. Funguka! Njoo! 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 Shadrach. Njoo! Na kutenganisha kila muunganiko wa ukoo wa Musa, na kutenganisha. Njoo! Njoo! Umiliki utajirike. Njoo! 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 Mke wake njoo hapa. Njoo! Kwa jina la Yesu Kristo, kokote uliko uhalisia wako, na kukomboa leo, na kukomboa leo. Simama hapa. Na kukomboa leo, na kukomboa leo, na kukomboa na viungo vyako vyote kwa jina la Yesu Kristo. Uwe sawa, uwe sawa. Utaki kuna lala tena. Kwa nini umemshikilia? Mwenyeji wa huyu nani? Ni nani yako huyu? Haya, wewe uliyemfunga, kila nila ya huo ukoo leo inavunjika. Hiyo nila leo inaisha. Hiyo nila shingoni mwako leo inaisha, leo inaisha, leo inaisha. Nashughulikia. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, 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 moto. Ungua moto, ungua moto, ungua moto. Roho ya kuvunja miji, roho ya kutokuwa na ndoa, roho ya kutokuwa na makao, roho ya leo kila kitu kina na wewe kwa jina la Yesu, kila uliyemkamata huyu mama, muda wako umeisha. Kwa heri, kwa heri. Toa vitu vyako.
Akianza kuomba, achia maisha yake, achia kila kitu, achia, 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 achia hiyo tumbo, achia udhaifu. Mwenyeji wa ni nani? Ni nani gani? Mtoto wa wifi yako anaitwa nani? Rebeka. Unamjua tu kwa jina la Rebeka. Haya, tutumie hilo hilo. Nafsi ya Rebeka, funguka. Rebeka, jump, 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 jump. Kwa kutiwa mafuta, nila imeharibiwa shingoni mwako, mzigo wake umeondoka begani mwako, sasa uko huru, ukafanikiwe. Njoo nishike kwa jina la Yesu. Kila mfalme unaofuatilia maisha yako, kila katika jina la Yesu yawekwa mafuta juu yako ya huduma pia. Uwe na upako mwingine sasa hivi, na taa yako naiongeza mafuta. Uwe mhubiri na kutenda miujiza. Naachia mafuta juu yako yakavunje vizuizi vyote vya maono mazuri. Pokea nguvu ya pekee sasa kwa jina la Yesu Kristo. We mwanamke wa uliyebarikiwa sana, kwa jina la Yesu na kutia mafuta anointi juu yako. Kwa kutiwa mafuta mambo yabadilike. Upako huo kwenye mahusiano yako, upako huo sataka zamani, kila kitu kimebadilika sasa, na watu wataona ushuhuda wako. Jina la Yesu naachia mafuta mengi leo ya kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Yaani usikie ndani yako mafuta yanachemka kutatua matatizo ya watu pia. Kama Daudi alitiwa mafuta akamuondoa Goliati, kila Goliati kwenye ukoo wako akaondoke. Anayetesa kwa miaka mingi kupitia wewe akang'oke. Iwe ni kaka, iwe ni dada, iwe ni shangazi, Goliati yoyote kupitia wewe, kupitia upako huo, Goliati yoyote, Goliati yoyote ukamwondoe. Naachia mafuta juu yako, anze kuelewa sasa wewe ni nani. Uwe na vitu, uwe na hela, uwe na vyombo. Pokea upako huu, pokea upako huu, na injili yako iwe na uthibitisho. Ukisema ifanyike, nimekutia mafuta leo kubadilisha kabisa kila kitu katika mtandao wa kiroho. Uwe na nguvu za ajabu sana, kinyume na umasikini wa ukoo, kinyume na roho za kushindwa huduma zilizowashinda wazazi, wewe ukazing'oe. Kila Goliati akakimbie mbele yako bila kuangalia umri. Kila Goliati aliyedumu kwa muda mrefu, kila Goliati aliyedumu kwa miaka mingi mbele yako akawe si kitu kuanzia leo. Kwa jina la Yesu naachia anointing juu yako. Nataka mfanikiwe, kuwe na maisha mazuri, kuwe na amani na furaha, na kwa jina la Yesu mkajenge kwa namna ya ajabu. Toke kwenye nyumba za watu. Imekwisha, hakuna uchawi tena. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Waliokuwa wamekuloga hawezi kushindana tena, imekwisha. Unapokuwa kibali na zile dhahabu, hela alizoniambia Bwana zenye uwezo wa kuhamisha mtaa ziwe za kwako, ziwe za kwako, ziwe za kwako hizo hela.
Achilia mafuta. Huyo ndege waliyekutumia hatafanikiwa. Huyo ndege namrudisha huko. Huyo ndege wa kichawi hatafanikiwa, hatafanikiwa huyo ndege. Huyo roho ya kumcha Bwana, roho ya kuhubiri, roho ya kulea, roho ya kuombea, roho ya kutegemeza. Pokea upako huo, pokea upako huo, pokea huduma hiyo, pokea huduma hiyo, pokea huduma hiyo, na mikono yako ifunguliwe kihela. Pokea upako huo, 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 na ukamtumikie Mungu aliye hai, na watu wakapate majibu kwenye mikono yako. Achia mafuta juu yako, achia mafuta juu yako, achia mafuta juu yako mwanangu. Watu wakamwone Mungu, watu wakafunguliwe, watu wakaponywe, watu wakasikie injili ya moto, injili ya moto. Kala bakoshe na mimina anointi juu yako kwa wingi. Yes, katika jina la Yesu pokea upako zaidi. Kwa jina la Yesu chukua anointi hiyo, chukua upako sio wa kawaida. Beba anointi, beba anointi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kati bakosete